You. Today I will destroy you.
Kijiji cha Mwalusi kilijulikana kwa mashamba yake ya mahindi na watu wake wenye upendo. Lakini nyuma ya utulivu huo kulikuwa na siri nzito ambayo hakuna aliyethubutu kuizungumza waziwazi. Usiku wa manane, wakati kila mtu amejifunika kwa blanketi na moto wa jiko umepoa, watu walianza kusikia sauti zisizo za kawaida juu ya paa za nyumba zao, kama mtu anayepaa akipita haraka juu ya hewa akicheka kwa sauti ya kutisha. Watu walijaribu kutoamini, wakidhani ni upepo, lakini mambo yakaanza kubadilika. Watoto walianza kulia usiku bila sababu, wakisema wameona kivuli kirefu chenye macho mekundu kikiingia ndani kupitia dari. Wazee wakaanza kuamka na majeraha shingoni, kana kwamba mtu alikuwa amewakaba usiku. Kila mtu alianza kuogopa kulala, kila mlango ulianza kufungwa kwa vigingi na taa zikaachwa kuwaka hadi alfajiri. Miongoni mwao kulikuwa na mzee mmoja aitwaye Mzee Mondo, ambaye aliishi peke yake kando kando ya kijiji, karibu na msitu wa kale.
I have come for you. Today I will destroy you.
Hakuwa mtu wa maongezi wala hakupenda wageni. Watu waligundua alikuwa akitoka usiku akiwa amefunika mwili wake kwa shuka nyeusi, na asubuhi anakuwa amechoka sana, macho mekundu kana kwamba hakulala. Watoto walikuwa wanamwogopa na wazee walinong'ona kwamba alikuwa na siri kubwa. Siku moja kijana mmoja aliamua kumfuatilia. Alijificha nyuma ya mti mkubwa karibu na nyumba ya Mzee Mondo, akiwa amejifunika kwa ngozi ya mbuzi ili kujificha harufu yake. Usiku ulipofika, upepo ukavuma kwa nguvu, mbwa wakaanza kubweka na kuku kupiga kelele hovyo. Ndipo Juma Mzee Mondo alitoka nje taratibu, akiinua mikono juu, akisema maneno ya ajabu kwa lugha isiyojulikana. Ghafla mwili wake ukaanza kuinuka taratibu, miguu ikakata hewa na nguo zake zikaanza kupeperuka kama moshi. Akapaa juu akielekea kijijini, akicheka kwa sauti kali na mbaya, akisema, "Leo watakoma, wamenicheka sana, sasa nitawakaba wote." Juma alitetemeka, lakini akaamua kumfuata kimya kimya. Aliona jinsi Mzee Mondo alivyoshuka juu ya nyumba ya Mama Manka, akainama kwenye paa, na moshi mweusi ukatoka kinywani mwake ukaingia ndani ya nyumba. Ndani kilisikika kilio cha mwanamke aliyekuwa akilia kwa uchungu, kana kwamba anapoteza pumzi. Juma alipiga kelele, "Acha, tunajua wewe ni nani!" Mzee Mondo aligeuka kwa hasira, macho yake yakiwa mekundu kana kwamba yamewaka moto. Akasema kwa sauti nzito, "Kijana, haupaswi kuona haya, utajua uchungu wa siri ya usiku." Lakini kabla hajamshambulia, alfajiri ilianza kuchomoza na nuru ya jua la kwanza ikamwangukia. Mara moja akapiga kelele kali, mwili wake ukaanza kuyeyuka kama moshi, akatoweka akiacha harufu kali ya majivu na damu hewani. Tangu siku hiyo, kijiji cha Mwalusi kilirudi kuwa kimya, lakini watu waliapa kuwa kila mwezi wa giza, wakati mwezi hauonekani angani, sauti ya kucheka usiku bado husikika juu ya paa za nyumba zao. Wengine wanasema ni upepo, wengine wanasema ni Mzee Mondo, mchawi wa kijiji, bado akizunguka usiku akitafuta pumzi za wale waliomsahau.
I have come for you. Today I will destroy